Na akaweza kumkumbatia Elizabeti. Elizabeti akajawa na furaha, akajua kumbe hata mtoto wetu amenitembelea na amenibariki, nimeshatambua mimi ni mkubwa mbele ya Mungu, mimi sio tasa tena. Ukienda nyumbani utakaribishwa tu na mama na atakwambia wewe umebarikiwa, mtoto wangu, karibu nyumbani. God is good. Tunapoenda nyumbani this Christmas, let us forget about the Kenya we are living. We are complaining about our lives. We are talking about the hardship in life. What I know, Mungu sio mwanadamu. Tunajua yote itapita, lakini kile kitabaki ni Mungu wetu, kwa sababu mimi sina wasiwasi, kwa sababu ninajua Mungu sio Father Thuo. Kama angekuwa Father Thuo, ninajua kuna wengine kwao siku ya leo jua halijajitokeza, kwao siku ya leo hakutanyesha, kwao siku ya leo kutakuwa na giza. Lakini huyu Mungu wetu tunajua kila wakati hana mapendeleo yoyote. Ni Mungu, ni Mungu, na jua linawaka kwa watu wote wanaompenda na wasiompenda. Kumaanisha tukienda nyumbani na tunapoishi Christmas hii, why can't we share Jesus Christ? Why can't we talk about the joy of Jesus Christ? Alitenda mema hata kwa adui wake. Kati ya wale watu 5,000 ambao walipatiwa chakula, kulikuwa na waadui wake pale, na hao ndio walikula nyingi sana, na kila wakati walikuwa wanasema nyongerera, niongezee, lakini hakujali kwa sababu hilo, aliwatendea mema. Why can't we cheer Jesus Christ just like Mary? We have a lot. We have good heart. We have a lot in our store. Tuko na nguo nyingi hatuvai. Mbona tusipatie mtu ili aweze kufurahi na aweze kujua kweli Kristu amenitembelea katika Krismasi hii. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Jambo lingine la Maria ni kujitoa sadaka. Maria alikuwa mjamzito, alikuwa na wasiwasi, ni nini kinaendelea? Malaika akaniambia hivi, sasa ananiambia tena uchungu mwingine kwamba Elizabeth amembeba mtoto, ni mzee, ni shosho, ni nini unataka kuniambia? Lakini Maria alisema, hata kama niko na wasiwasi huu, hata kama mimi ni mjamzito, nitajitoa sadaka na kwenda miguu mpaka kwa mtu wetu nyumbani Elizabeti, na niweze kujua ni nini kinachoendelea. Watu wa Mungu, mara nyingi katika hata kanisa, katika jumuiya yetu hatujitoi sadaka. Mara nyingi huwa tunatumana. Ukiwa na shida katika nyumba yako unasema sitaenda kanisa, lakini mimi nimekutuma jumuiya. Mwaka huu wacha uwe ni mwaka wa kutotuma mtu yeyote kuja kuchukua baraka katika kanisa na kule nyumbani. God is good. Let us come physically here na tuje kwa Yesu Kristo katika jina lake na kupokea mwili wake, ili tunapofanya vile tumejitoa sadaka. Wacha tujitoe sadaka kwenda kwa wazazi wetu this Christmas. Wachana na mambo ya simu kumtumia, wacha niongee na mama. Hapana, nenda miguu uweze kumsalimia, nenda kwa ndugu yako ili tuweze tunaonyeshwa jinsi ya kwenda kusalimiana na jinsi ya kuweza kutembeleana kwa kujitoa sadaka. God is good because there is only one occasion we don't miss. But God has given us many, many opportunities to meet and enjoy life and the mercy of God. One occasion that we don't miss, it is the burial time. Wakati huo sijui magari inatoka wapi, wakati huo sijui nauli inatoka wapi, wakati huo sijui hata watu wanakutana wapi, lakini kila mtu anakuwa katika gari. God is good. Lakini wakati Mungu ametubariki na katoto katika familia yetu, huwa tunakutana, tunatuma zawadi. Wakati Mungu ametubariki na bibi na bwana, tunatuma zawadi. Lakini kwa wakati wa mazishi tunakutana.
Maria na Elizabeti wanatuambia sio tu mazishi, hata wakati Mungu ametubariki na watoto tuweze kufanya nini? Kukutana. Mungu wetu aweze kutubariki kila mmoja wetu, tuweze kuleta raha kwa kila mmoja wetu ambaye tutakutana naye katika Krismasi hii, kama vile Mungu katika kanisa letu la Christ the King ametuletea raha kupitia padre wetu ambaye tumemjua, ambaye alijitoa sadaka ya kuvumilia miaka 8. God is good. It is not an easy thing. It is not. And I know he has gone through tough times. Lakini wakati wote anaposimama hapa, ninajua hata kuna siku hata moja atataja siku pengine aliumia na akaweza kufikiria pengine hata kupaki vitu vyake na atoke seminari. Hakuna. Lakini kuna wakati anasikia no, this is not my journey. This is not my life. Lakini kwa sababu anatupenda na hataki kutuaibisha sisi kama watu wa Christ the King, akasema tu wacha niishi haya maisha kwa sababu yenu, na kupitia maombi yenu na kuweza kumwangalia vizuri, ameweza kufika pale amefika. Kwa hivyo tunakushukuru sana Padre kwa sababu ya kuvumilia haya. Sio wengi wana uwezo huo wa kuvumilia. Sio usipokuwa na roho wa Mungu kama Maria, pengine utasema sasa itafanyika nini? Yosefu atasema nini? Watu wetu watasema nini? Watamweka majina, ulitoka nje ya ndoa. Lakini akavumilia, akaenda mpaka kwa mtu wao, akamhakikishia ni kweli jambo hili la Mungu. Kumaanisha hata padri wetu kila wakati akija hapa, tunapomsaidia na kumwombea, tunamjulisha kwamba njia ambayo umepita ni salama na ni ya kimungu, na ndiposa yeye ikawa sasa amekuwa mtumishi wa Mungu, sio kwa sababu ya nguvu zake, ni kwa sababu za nguvu ya Mungu na uwezo wenu na uwepo wenu katika maisha yake. Mungu Mwenyezi azidi kutubariki na kupitia jambo hili tuweze kuona watoto wetu wamejitoa katika maisha ya kimungu, ndio wanajitoa katika maisha ya uzazi pia. Na wakati huu tunaona wawili wako mbele yetu, ni kwa sababu wameona kweli njia hii sio njia ngumu, na kama Father Petro ameweza, hata sisi tutaweza. Mungu Mwenyezi azidi kubariki familia zetu kupitia padri, kupitia mtoto Yesu, kupitia mtoto Yohana Mbatizaji, watoto wetu waweze kuwa chemichemi ya furaha, chemichemi ya matumaini na chemichemi ya nguvu na chemichemi ya kutuwezesha kujua kwamba kesho tuna taifa nzuri mbele yetu. Mwenyezi Mungu awabariki.